Asante Yesu. Mimi nashukuru tangu nimemfahamu mchungaji Robert, kwa kweli matatizo yangu nimembebesha yeye. Kwanza nilipata vita sana wakati namtafuta mchungaji Robert. Nilivyokuja Tegeta JKT, nilivyoshuka nilipotea, nilienda makanisa karibu 7 yako huko mtaani huko. Mpaka kuja kufika kanisa hili nikashukuru Mungu. Haikupita muda tena, natoka nyumbani nije kanisani, nikapitishwa na gari, nikapelekwa kanisa lingine linaitwa sijui nini, liko Salasala hapo. Kufika nikasema hapa sio mahali pangu, mimi kwangu kwa mchungaji Robert. Nikarudi kwa mchungaji Robert. Wiki iliyofuata tena nakuja huku nikashushwa Salasala. Aya nini hapa kabla ya JKT cha kwanza kule Skaska. Nikakanyaga kwa mguu nikasema, mbona nakatazwa kwenda sehemu ambayo ni ya ukweli? Lakini nikajizatiti nikasema mimi nitapona kwa Robert, ni lazima nitapona kwa Robert. Nakuja kwenye ushuhuda. Baada ya kufika mahali hapa nimepata maombezi. Nilikuwa na matatizo ya pressure. Pressure ilikuwa inapanda inafika mpaka 200. Nilikwenda hospitali moja iko Manzese Darajani, mpaka daktari akaniambia umekanyaga kanyaga mpaka umefika hapa na pressure ina hii. Nikamwambia ni Mungu ndio akanileta. Kwanza siumwi, nashangaa unaniambia nina pressure. Lakini akaniambia hapa ni hatari, pressure iliyofikia hapa mishipa ya kichwa inaweza ikafanya nini? Ikapasuka. Basi akaniambia kabla sijakutibu inabidi nikupe kidonge uweke chini ya ulimi. Akanipa kidonge nikaweka chini ya ulimi. Baadaye pressure ikashuka, akanipa matibabu. Nikaendelea. Baada ya muda tena pressure ile ikapanda ikafika 190. Mwenyekiti wa serikali ya mtaa akaniambia bwana, ngoja kusindikize hospitalini. Wakati huo ilikuwa ni uchaguzi wa wenyeviti wa CCM. Akanisindikiza hospitali. Kufika hospitali daktari akaniambia una pressure 200 ambayo ni hatari sana. Ikabidi yule aliyenisindikiza akatoroka. Akaniacha hospitali peke yangu. Basi kule nyumbani ambako nimekuacha ilikuwa ni uchaguzi wa mwenyekiti na mimi nilikuwa ni mgombea. Bahati nzuri kura zimepigwa, katika kura 50 mimi nikapata kura 45, nikawa mshindi wa kwanza. Lakini ugonjwa bado ninao. Sasa nimekuja hapa, sikutoa ushahidi mapema, lakini nimefunguliwa mapema sana. Ila sikupenda kuongea haraka, nikaona kwamba nitajipaisha matokeo matatizo mengine ambayo yapo yanaweza kasitishwa. Kumbe kwa Robert hakuna kinachositishwa. Hakuna kinachobakizwa. Hapa hakubaki kitu. Basi kila siku ya maombi kama mtu angekuwa ananiona angenigundua kuwa napiga miayo sana. Na kila nikipiga miayo nasema kimetoka hicho. Kimetoka hicho. Basi zimeendelea siku. Majuzi nikaenda hospitali. Kwa kweli nilikuwa nasumbuliwa na UTI, nimemaliza dozi jana. Hiyo siwezi nikakataa kwa sababu imeonekana. Daktari akaniambia naomba nipate vipimo vyako vyote. Akapima UTI, akapima malaria, akapima pressure, akaniuliza ulikuwa na pressure? Nikamwambia ndio. Basi nikafikiri kwamba ndio limepanda iko 300. Daktari akaniambia huna pressure yoyote.
Amen.
Na tena nakwambia usitumie dawa za pressure. Yaani amethibitisha sina pressure, afu akaniambia nisitumie dawa za pressure. Kwa hiyo leo hapa namshukuru Mungu, japo kuna mengine yamenitokea hapa hapa, kuna yanayoendelea kuondoka. Nasema yataisha. Kwa sababu nia ninayo na nitahudhuria ibada zote za Jumatano za Jumapili kumtafuta Yesu yuko wapi, na nitakutana naye. Kwa haya machache na sadaka kidogo napenda nitolee kwa ajili ya shukrani yangu.
Endelea kupiga makofi mbele za Bwana. Haya. Amen. Unayo furaha?
Na furaha sana.
Unayo
Alafu kingine ambacho sijakitolea ushahidi ni kwamba mwanzoni nilimuomba mchungaji kwamba naomba familia yangu iwe na moyo wa kuniruhusu ninapoenda kanisani, kwa sababu mwenzangu naye ni mtu wa ibada, lakini tulikuwa upande mwingine, na silazimishi kutokea mabadiliko, ataamua mwenyewe kutokana na mahudhurio naye. Sasa natoa ushahidi kwamba analegea kwa sababu hata kuniandaa kuniambia kwamba mpelekeni chai baba mapema, maana anaenda kanisani. Hiyo ni mojawapo ya nini?
muujiza.
Ya nia. Kwa hiyo nashukuru.
Amen. Una furaha?
Yaani na furaha sana sana. Na furaha sana.
Hallelujah.
Yaani na furaha kuacha dini yoyote na kufuata Injili. Na furaha sana.
Amen. Unaitwa nani?
Naitwa Isa Ramadhani.
Isa Ramadhani.
Yes.
Furaha yako inamzidi Ngonyani?
Naona tuko sawa. Ila mwenzangu kidogo naona zimemtembelea. Lakini tuko sawa. Lazima niseme ukweli.
Ngonyani sijamuona leo bwana na baraka wake. Mko wapi Ngonyani? Uko wapi Ngonyani? Unaniangalia kwa YouTube. Huo unakuja Jumapili na baraka. Mmeanza kazi moja kwa moja mnamaliza. Kwa hiyo bwana Ismail umesema Isa nani?
Isa Ramadhani.
Isa Ramadhani. Kwa hiyo daktari kapima hauna pressure
Hamna pressure, na akaniambia usitumie dawa tena.
tena.
Yuko Bunju, hospitali inaitwa Alexia. Kwa ushahidi zaidi.
Aha. Yes. Kwa ushahidi zaidi. Sawa sawa. Unaona maajabu yametoka bure. Umetoa hela?
Senti 5 sikutoa hata chembe.
Umekanyaga mafuta?
Alafu ushahidi Mheshimiwa Robert, nilisumbuliwa sana na watu walikuwa wananiona naumwa kwamba niende Kawe nitapewa chupa ya mafuta sijui na vitu gani na chumvi nikikanyaga nitapona. Lakini kwa nguvu za Mwenyezi Mungu sikupewa nafasi hiyo hata siku moja ya kukanyaga mahali pale.
Haya. Watu wa Dar es Salaam mnaosikia, hii ni Kanani Bible Church Dar es Salaam. Tunapatikana Kunduchi mahali hapa. Shuka kituo cha JKT, panda gari la kwenda Tegeta, shuka kituo cha JKT karibu na mzani wa kupimia magari makubwa, utatupata hapo bondeni. Utaona kanisa lina bati jeusi, usiende mbali, shuka kituo cha JKT, alafu vuka mkono wako unaotokea, utaona kibao kimeandikwa Kanani Bible Church. Tunapatikana hapa. Isa Ramadhani amepokea muujiza bure kutoka pressure 200 mpaka kuwa normal. Huyu ni Yesu. Yesu akitenda ametenda, akifanya bure. Kama hivi ungekuwa si Yesu, magharama ungepoteza. Kama kuna mtu alikuwekea uchawi ili ushindwe uchaguzi usifanikiwe, yeye ndio pressure inamrudia yeye. Majini yake aliyoyatuma kwako yameondoka sasa. Yeye anapambana na hali yake, wewe unazidi kuenjoy. Jamani, Yesu anaweza hawezi? Isa Ramadhani kapona bure, anasema nayo furaha kama ya Ngonyani. Amen. Sasa hivi unaweza ukajiua tena?
Hamna kitu kama hicho. Sasa hivi Yesu hakuumba mwanadamu auawe ovyo. Hiyo haimo hiyo. Hiyo haimo hiyo.
Alikuwa na shida kiasi cha kutaka kujiua. Alikuja hapa kwa tabu sana, lakini leo mnamuona anayo furaha. Wale mnaomtazama kwa YouTube mlimuona na sasa mnamuona tena. Yesu amemkarabati. Amen. Yesu ni yule yule jana, leo na hata. Msiende kwa mafuta, msiende kwa maji. Miujiza kama hii ya uhalisia ni genuine. Hii ni OG. Mtu anapokea hapa. Hakuna maji, hakuna mafuta, hakuna pesa. Ni kwa jina la Mnazareti. Wewe nawe waambie ndugu zako, share maneno kama haya. Waambie rafiki zako, chukua habari kama hizi masikioni mwako, peleka kwa watu wengine, waeleze ofisini, chuoni, nyumbani kwako. Usikae kimya. Siku zimeisha, watu watakulaumu, watalia na kusema ukuambia ndio maana wanaenda motoni. Wakati ulikuwa unakutana nao kila siku, usinyamaze, piga kelele ili watu waijue kweli kama hii, wasalimike na jehanamu inayojia ulimwengu. Isa Ramadhani, Yesu akupe muujiza wewe kwako, uiokoe na familia yako na majirani zako.
Asante Yesu. Asante Yesu.
Yale ambayo ulitupiwa Yesu ameyaondoa, yasikurudie tena.
Asante, asante Yesu.
Kadri unavyokaa kwenye imani ndivyo na muujiza wako uendelee kuwa wa kudumu kwako.
Amina, amina, amina.
Anayekulani, anayekubariki, pokea kila baraka na nyenzo zinazokuwezesha kufika katika ikulu ya Mungu katika jina la Yesu.
Barikiwe. Amina. Napokea.
Enenda na uzima wako.